Naam, hali gani msikilizaji wa Radio Sauti FM mahala popote pale ulipo, nikualike tena katika wakati huu wa kipindi chako kizuri kabisa cha mitandaoni leo. Kwa siku ya hii leo, mwongozaji wako ni mimi Uswege Mwaka. Hivyo basi nikualike tuweze kuiangazia yale ambayo yametokea ama yamejiri huko mitandaoni na yapi ambayo yamegonga vichwa vya mitandao kwa siku ya hii leo. Basi nikualike sana msikilizaji, lakini kupitia simu namba 0742124021 ndio nambari pekee hiyo ya kutuma ujumbe hapa. Nami muda ukifika nitadurusu ujumbe wako wa kile ambacho utakuwa umetuandikia hapa msikilizaji wa Radio Sauti FM. Lakini mbali na yote, mimi ni kusihi tu kwamba hivi sasa ikiwa ni saa 2 na dakika yake ya pili ndani ya kipindi chetu cha mitandaoni leo, ni kuambia tu kwamba endelea kutegea sikio Radio Sauti FM, kwa maana ndo wasaa mwenyewe huwa kuiangazia yale ambayo yanajiri huko mitandaoni, lakini yepi yamegonga sana vichwa vya habari. Mimi niko hapa na kubwa kuliko wazazi, uvumilivu umewashinda juu ya mabinti zao. Tutakuja kusikia hapa ni mabinti akina nani na ni kipi ambacho amekifanya. Lakini Aprili 11 mwaka 1979 utawala wa kidikteta ulifikia kikomo. Wapi na ni kwa nini? Niko hapa. Lakini moja kati ya story ambayo inapasua vichwa huko ni mavazi yaibua gumzo katika uimbaji wa nyimbo za dini. Ni kina nani, ni na yepi hayo? Lakini mimi niko hapa msikilizaji wa Radio Sauti FM kukupa kile unachostahili kukifahamu na kukisikia juu ya hayo. Basi niseme tu kwamba niende mapumziko mafupi, na nikirejea hapa nitakwambia tu kwamba tutazidi kuwa sote, lakini na ondoka mapumziko nikikuacha na wimbo kwake Aboch akikwambia mama. Kwa nini mama? Tutakuja kujua.
Mama, I dedicate this song to you.
Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, na hatimaye tumerejea tena kupitia masafa ya 96.1 Radio Sauti FM kutoka hapa Malimbe, Mwanza, Tanzania. Lakini pia ni kuarike katika mitandao ya kijamii, huko tunapatikana vizuri kabisa. Nazungumzia pale Facebook utatukuta kama Radio Sauti 96.1 FM. Una radio kwenye simu yako?
He.
Nisaidie kurekodi kipindi.
Earphones.
Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, nilikuwa nakujuza kuhusiana na mitandaoni, huko tunapatikana kwa uzuri. Nazungumzia Facebook, pale utatukuta kama Radio Sauti 96.1 FM, lakini Instagram, YouTube, Thread pamoja na X huko utatukuta kama Sauti Digital. Bila kusahau pale YouTube utatukuta hivyo kama Sauti Digital. Lakini kupitia simu namba 0742124021 ndio nambari pekee ambayo unaweza ukanitumia ujumbe hapa, nami muda ukifika nitadurusu ujumbe wako. Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, nikwambie tu kwamba bado tuko hapa kuhakikisha kabisa kwamba unapata unachopaswa, lakini tukiangazia habari nyingine inazungumzia kikomo cha umri chaongezwa juu ya upatikanaji mkopo kwa vijana. Sasa hapa vijana walikuwa wanajiuliza sana ni kwa namna gani ama ni vipi mimi napataje mkopo, lakini sasa hapa ukomo umeongezwa juu ya upatikanaji mkopo kwa vijana, na hii ni serikali imeweka msimamo kuwa mikopo ya 10% katika kundi la vijana itatolewa kwa watu wenye umri mwisho wa miaka 45 pekee. Maana pale awali ilikuwa ikisadikika kwamba mwisho wa miaka 35 ndio ukomo huo, lakini serikali ikaamua kuongeza takriban miaka 10 ili waone vijana bado wanazidi kupata nafasi ama tuseme ni uwanda mpana wa kupata hiyo mikopo ya 10%. Lakini hata hivyo umri huo ni nyongeza kama nilivyokujuza pale awali ya kwamba ni nyongeza ya miaka 10. Ilikuwa 35, lakini sasa imeongezeka na kufikia miaka 45. Na kauli hiyo imetolewa leo bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange wakati wakijibu swali la mbunge wa Igalula Venant Protasi. Sasa katika habari hiyo msikilizaji na kijana, sasa hapa niseme tunazungumza na wewe kijana popote pale ulipo, unajisikiaje hapo ulipo? Hiyo ni neema au ni vipi? Lakini yote kwa yote tunasema kwamba hiyo ni neema. Lakini msikilizaji wa Radio Sauti FM kupitia simu namba 0742 12 40 21 ndio nambari pekee hiyo ya kunitumia ujumbe hapa, nami muda ukifika nitadurusu kile ambacho utakuwa umekituma hapa. Mbali na hiyo bado kukawa na katika swali lake mbunge huyo yeye alihoji kama serikali haioni haja ya kuongeza umri kwa vijana wa kiume Wanaopata mikopo ya halmashauri hadi kufikia miaka 50. Kwa hiyo bado alikuwa anatamani kuona isiwe tu miaka 45, maana kwa upande wa mabinti au wanawake hamna ukomo, lakini sasa kwa wanaume akaona kwamba bora apendekeze sasa kwamba kwa nini iwe 45 na isiwe kufikia angalau miaka 50. Kwa mtazamo wa yeye aliona kabisa kwamba kufikia miaka 50 kidogo kunaweza kukawa tuseme ni mtu ambaye bado ana nafasi ama bado ana nguvu kazi ya kuendelea kuchakalika katika harakati za hapa na pale. Kwa hiyo ni bora na wenyewe wangeongezewa miaka 5 ili ifikie miaka hiyo 50. Lakini mbunge mwingine yeye aliuliza kwamba ongezeko la wanufaika kufikia umri zaidi ya miaka 50, alikuwa ni Stella Mnyanya. Yeye alisema kwamba kundi la wanawake, kundi la wanaume limekuwa halinufaiki kama ilivyokuwa kwa makundi mengine. Kwa hiyo ukiangalia kipindi tukiwa wadogo, mtoto wa kiume ukianguka, mama anakwambia wewe jikaze mtoto wa kiume, sijui na nini. Sasa ukiangalia hizo zilikuwa ni kauli ambazo tunaweza kusema kwamba zinamtia nguvu kweli, ajihisi yeye ni mwanaume. Lakini tukio hilo hilo litokee kwa mtoto wa kike, mama huyo huyo, pole mwanangu, pole pole. Yani kuna namna ya malezi kwa mtoto wa kiume na namna ya malezi kwa mtoto wa kike ilikuwa ni tofauti, si ndivyo? Kwa hiyo hata hapa, hata katika maisha yetu ya kawaida, hata maisha yetu ya kila siku, utasikia kampeni nyingi sana zikiwa zimemlenga sana mwanamke, kampeni nyingi sana zimekuwa zikimlenga kumuinua mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Lakini wakati huo huo mwanaume anasahulika, mtoto wa kiume anasahulika, kitu ambacho sio rafiki. Unapokuwa unajenga jamii ambayo unatarajia hiyo jamii ni bora, jamii yenye nguvu, jamii yenye mshikamano, jamii yenye upendo, ni lazima tuseme kwamba jinsia zote mbili uziwekee mizani sawa. Unavomlea huyu ndivyo mlee huyu. Hapa pia nazungumza hata kwa wazazi. Mzazi upo zako nyumbani, jinsi ambavyo unamlea mtoto wako wa kike na unavyomlea mtoto wako wa kiume inakuwa ni vitu viwili tofauti. Nikikumbuka mimi katika familia yangu, upande wa mamangu mdogo na watoto wawili. Wale watoto wawili wakajikuta wote wako kidato kimoja, nazungumzia kwenye wakiachana huku level advance, wakajikuta wote wako kidato kimoja, ni wote kwa wakati mmoja. Sasa katika utumaji wa fedha za matumizi, mizani ilikuwa imeelemea upande mmoja, upande wa mtoto wa kike. Upande wa mtoto wa kiume huku mizani ilikuwa si shwari, hali ilikuwa si shwari. Kwa hiyo hayo yote bado ni malezi ambayo sio rafiki. Hebu huyu mwingine anataka kuniambia kwamba hata kiutendaji akili yake inaweza kaa imekaaje, jinsi ambavyo analelewa, ataona kabisa kwamba yeye sio kama ni sehemu ya familia. Kwa hiyo jambo ambalo inakuwa sio poa. Lakini naibu waziri mwenyewe amesema kwamba mikopo ya 10% inatolewa kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 kifungu cha 300, kifungu cha 37A. Hii ni 37A sio A. Kifungu cha 37A cha mwaka 2018 pamoja na kanuni za usimamizi na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2024. Kwa hiyo yote kwa yote sawa, serikali bado inapiga kazi, lakini kitu ambacho tunakitaka kwenye hili swala la 10% za mikopo vijana ni kuamka na kuchukua nafasi hii kwamba ndiyo tunaweza. Kaeni chini, tengenezeni fursa, fursa zipo, ila ni sisi tu vijana popote pale tulipo kwamba namna gani tunaweza tukawa na jicho la tatu la kuona fursa inayotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo msikilizaji wa Radio Sauti FM, nikwambie tu kwamba hiyo ndio 10% inayotolewa katika halmashauri kwa ajili ya kijana popote pale ulipo. Ni kusihi tu kwamba bado tuna nafasi ambayo tunaweza tukaifanya sisi kama vijana kivyovyote vile, ila tu kikubwa pambana kadri uwezavyo.